Notre sensibilisation à toute la population pour la promotion de la vaccination, la seule prévention pour toutes les nations.
Vacciner, c'est sauver.
Ces jeunes vies en danger.
Vacciner, c'est sauver.
Ces jeunes vies en danger.
Wakati tulikuwa naona watoto wamekuwa huku wengi na wakaaji wanakuwa huku wengi, dawa ya kuweza kutunja watoto na mama ya mimba inakuwaka na retard. Watu wanafika asubuhi kukia ngojelea kukia kukilo, wanatoka huku na retard. Wenyewe walifika asubuhi wanakia toka na 18h. Tena kutoka kumafazi mbalimbali, kumapori mbalimbali, wanakia chelewa huku, tunaona no, watu wataendelea kusufrire mpaka siku gani? Tujipime kwanza kupima pima, tutie budget ya kukatia kila mama omwata 500 francs. Mama ya mtoto mwenye kuna mtoto mwenye kunamleta ku vaccin, tukatie 500 francs kusudi tuweze kutia nusu kungambo ya frigo.
Wamama waliamua tukuwe na frigo huku kwetu kufatana na retard yenye kunafaa hapa, wakati yenye wanatungoya sasa tunaenda kamata vaccin kutoka hapa kwenda fika Oicha, tena kutoka Oicha kurudia paka hapa, walione kwa wakati mrefu wanateseka vile na njaa. Na wakati yenye tunaenda kamata vaccin kutoka hapa kufika Oicha, tunaenda kwa kinga. Wanaenda kukinga anafaa saa 3 niko natembea kwa kinga. Hivi waliona iko wakati mrefu na wako nachelewa.
Wamama wengi wanateseka kufatana na urefu ya safari, wanatoka mu province Orientale kungambo za Mutwei kutraverser riviere Samboko, wanavuka kilometre karibia 20 kufuatilia dawa huko. Wakati wanarudi wanafika usiku, tando wengine wanalala kunjia. Wabwana wao wanawauliza eske ilikuwa tu kungoya dawa pale kuna anja gere vile, banasema yenu haitakuwa ni vile muku muvingine. Wamama banasema no, hapana, dawa kuna chelewa, mambo hakuna frigo. Na njo kwa maana tu kuna valomba sensa kusudi twende tukanunua ile frigo. Na njo kwa maana tunaendelea kulalamika juu ya frigo. Inaleta matatizo mengi nyumbani mwetu. Wamama tando wanawezi kutana na mabandia, wanawezi waviole vidudu porini, njia zingali na pori, nyoka inawezi kuwaluma njiani. Kufika nyumbani baba nana reklame nasema unatoka wapi? Njo mama hatakuwa na uhuru ndani ya maisha yake na kufuatilia kusema mtoto wake atunzishiwe. Na vile wamama wengine wanakatala, wanasema mie siku ingine sitaenda kule kupata dawa, omwenda apitiza tena mwezi yeye. Na njo kwa maana watoto wengi hawamalize mavaccin. Jua kuona tena ndaenda kule ndachelewa. Iko periode ya kupanda, iko periode ya kutosha mimea kushamba. Wengi hawamalize makalandria ya vaccin zao.
Tuliona fréquentation ya watoto na wamama wa mimba iko chini. Kwa hivi tulipangilia kusema tukue na frigo hapa kwetu. Wakati tutakuwa na frigo, tunawaza fréquentation itapanda, kwa sababu wamama watakuwa na ile zuhudi ya kukuya kwa kilo na wanajua wako nafika kwa wakati unaofaa na kupata mara moja dawa yao kwa wakati unaofaa na kurudi kwao. Hawatafanya tena hapa saa mrefu. To ya fréquentation ya vaccination de routine itapanda, kwani wanakuwa na furaha sana wakati tutapata hiyo frigo yetu.
Il y a vraiment à supporter ces mamans-là pour leur esprit d'initiative. Parce que, en fait, cela montre qu'elles ont vraiment l'intention de bien protéger leurs enfants par la vaccination. Et à cause de nombreuses ruptures de stock que connaît le service de PEV, parce qu'il n'y a pas un frigo pour garder leurs vaccins chez eux pour leurs enfants. Et une fois un stock de vaccins, leur part leur serait rapidement acheminé, voire le renforcement de PEV de routine pour que cela puisse être bénéfique pour toute la population et d'une façon Régulière, continuelle. Quand elles ont pris cette initiative, nous on les a à 100% appuyés. Nous avons reçu leur argent, c'est jusqu'à présent c'est 250 $.
Tukipata na mwenyewe anaweza kutusaidia, tutatia malalamiko yetu kwa watu mbele wakubwa viongozi kwa ngazi ya juu waweze wakatusaidia.
Vacciner, c'est sauver.
Ces jeunes